Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika dimba la Maubii ambao kulikuwa na mchezo wa mapema leo majira ya saa 8 kati ya Bweleo dhidi ya Muembe Makumbi. Mchezo huu umemalizika kwa Muembe Makumbi kuweza kukubali kichapo cha bao 1-0. Nimebahatika kuzungumza na nahodha kwa upande wa Muembe Makumbi kwa siku ya leo, labda ana kipi cha kuzungumzia mchezo wa leo kiujumla.
Asante, nashukuru sana kwa mchezo salama. Tumeweza salama, lakini leo mechi ilikuwa sio bahati yetu, tulicheza vizuri sana lakini mechi ilikuwa sio upande wetu. Tunashukuru tumejitolea wachezaji wote kwa ujumla, makocha maelekezo ametumia mazuri, lakini tumeshindwa kuwatumia. Nashukuru tumeweza mchezo salama.
Pole sana na nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni nahodha wa Muembe Makumbi kwa siku ya leo ambapo amekubali kichapo cha bao 1-0. Pembeni yangu ni nahodha kwa upande wa Bweleo kwa siku ya leo ambapo ameibuka kidedea kwa bao 1-0. Labda una kipi cha kuzungumzia mchezo kwa ujumla kwa siku ya leo?
Mimi nahisi kwamba cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwamba tumeanza mpira salama, tumemaliza salama, hicho ndio kizuri zaidi. Ila cha pili naweza kusema kwamba mpira matokeo. Shanifahamu kama tulivyokuja kwamba tulitarajia kwamba ushindi, basi na pia Mungu atujalia kuna katika ushindi. Sababu kila kitu kina maandalizi na tujipanga vizuri, hata kama tulipoteza hapo nyuma, lakini kwamba baadaye tukasema tusipoteze. Na ilivyo kwamba mwisho wa mchezo wa leo kwamba ni mwendelezo wa mchezo mwingine unaofuata. Ina maana kwamba baada ya kupoteza mchezo uliopita tulijipanga zaidi na tukahakikisha kwamba lazima tufanikiwe katika jambo hilo hapo, na tumshukuru Mungu tumefanikiwa zaidi.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha pia, lakini kwa upande wa Bweleo akizungumzia mchezo kiujumla na akijinapa baada ya kufanya vibaya michezo iliyopita, na leo ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Nikwambie sina la ziada katika dimba la Maubii, mchezo wa mapema majira ya saa 8 kati ya Bweleo na Muembe Makumbi uliomalizika kwa Bweleo kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Lucho. Asante kwa kuwa nasi.